Television, the City Station.
Kwa hiyo daktari ni moja ya sifa inayotokana na sayansi. Hata kama katika baadhi ya masomo unaweza kumpata daktari wa masomo ya biashara, lakini si sana. Tunaamini daktari ni bingwa wa masomo ya sayansi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria watoto leo tunaandika historia mpya. Moja ni miongoni mwa watoto walioitwa katika swala zima la kuadhimisha siku ya sayansi ya Afrika. Hii ni historia ambayo unatakiwa ukuwe nayo katika maisha yako, kwamba umri wako unapozidi kwenda lazima ukumbuke kuna siku uliitwa ukiwa miongoni mwa watu waliosherehekea siku hii ya sayansi ya Afrika. Lazima ujiulize, kwa nini nimesema umeandika historia? Tuko na shule za msingi zaidi ya 98 hapa Tanga, lakini tuko na shule za sekondari zaidi ya 48 hapa Tanga. Wewe utaangalia tuna idadi ya wanafunzi wangapi walio katika shule 98 za msingi. Kwa nini uwe wewe? Lazima ujiangalie kuna wanafunzi wangapi walio katika shule za sekondari. Kwa nini muwe nyinyi Tanga Tech? Kwa lazima uone historia yako hii leo ukaiweke mahali ambapo itakuwa ni kumbukumbu ya kwako na familia yako. Inakuwaje kumbukumbu ya kwako na familia yako? Lazima kile ulichoitiwa leo lazima ukiweke kichwani mwako. Na ili tusimwangushe daktari na mabingwa hawa waliotanguliza nao, lazima miongoni mwetu hapa tuandike historia. Ima tuwe wa kwanza kitaifa katika masomo ya sayansi au tuwe wa kwanza kimkoa katika masomo ya sayansi katika mtihani ule wa kidato cha 4 na kuelekea A level. Sasa sayansi ni somo ambalo moja litakufanya unaingia katika ushindani wa kidunia katika teknolojia ya kisasa. Sayansi inakufanya moja, unaweza kuwa daktari ima wa wanyama au wa binadamu. Ni sayansi inakufanya uwe hivyo. Bila sayansi hutoweza.
Hili ni baraza ambalo limejikita katika kuhakikisha kwamba elimu ya sayansi na sayansi kwa nchi za Afrika inapewa kipaumbele na kuhamasisha vijana tangu umri mdogo ili kuweza kupata dhima kuu ni kumpata Albert Einstein mwingine atakayetokea atokee Afrika. Na tumekuwa tunasherehekea wiki ya sayansi Afrika kwa Tanzania, lakini nchi nyingine 32 Afrika pia zimekuwa zinasherehekea hii wiki ya sayansi Afrika. Kuna nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nini. Lakini pia sasa sisi Tanzania tunafanya kwenye mikoa mitatu. Dar es Salaam tulianza jana, tulikuwa na workshop kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Leo tuko Tanga kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi, wanafanya mazoezi na majaribio ya sayansi kwa vitendo. Halafu kesho tutakwenda, tutakuwa na tarehe 6 tutakuwa Arusha. Lengo hilo tunashukuru sana, tumepokelewa vizuri sana na mamlaka za serikali ya Tanga na wanafunzi. Tuna wanafunzi karibu 300 hapa ambao wanafanya majaribio mbalimbali ya kwenye sayansi, kwenye kemia, uinjinia, umeme na ujenzi pia. Kitu ambacho tunajaribu kuhangaika nacho sisi ni kwamba wakati unafundishwa darasani unafundishwa theory zaidi, unaambiwa sijui asidi, sijui base, yani hujawahi kuona, hujawahi kuionja. Wakati vitu ambavyo vipo kwenye mazingira yetu ya kila siku, akiwa jikoni anaweza akachukua vinegar akaonja nani. Kwa vitu kama hivyo tunajaribu kuwaletea ili waweze kuiona sayansi sio kitu ambacho kiko nje ya uwezo wao wa kufikiri. Na mapokeo yamekuwa mazuri sana, vijana wanafurahi sana, na kama mnavyoona hapa leo wanajishughulisha na kufanya vitu vinatokea.
Ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu waje kushiriki katika kufanya majaribio ya science. Science ni nzuri na tunaipenda. Ningeomba tukuzishe vipaji vyetu vya majaribio ya science na tujengee vituo vya kufanya majaribio ya science.
Na washauri wanafunzi wasikate tamaa kuhusu science, kwa sababu science inatuwezesha kufanya mambo mbalimbali. Mtu yoyote au mwanafunzi yote akitaka kuwa, tuseme akitaka kuwa daktari, lazima akasome science ili aweze kuwa daktari. Nimeona kwamba science inatusaidia, I mean katika vifaa vyake, kwa mfano drone. Drone inatusaidia sisi katika kukamata majangili katika hifadhi zetu.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.